And this is for the first time that a fire loss which takes place, which takes months for settlement, we settled it within the 2 weeks. And the inspiration behind that was the commissioner's idea that this relief has to come immediately. And I must acknowledge the critical role played by NMB, because NMB facilitated, NMB brought every party together, and it was because of the very active role by NMB and all the officials of NMB here that this was possible. So we are setting up a precedent that a loss takes place, we go to you for settlement rather than you coming to insurance company that please settle a loss. So the idea is insurance is about protection, and this protection has any meaning only if it is effective, it is reasonable, and it is quick. And I'm so thankful to you, all of you, sir, for giving us this opportunity. And I think what we have set up a precedent, and it is to be taken forward everywhere. Asante sana. Thank you so much.
Tumpige makofi mengine mengi sana Bwana Ravi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi mtendaji wa Reliance Insurance, thank you very much. I can just take your seat. Ameanza na kushukuru na kusema ni heshima kubwa kwake yeye kuwa pamoja na sisi hapa, na ameendelea kutambua juhudi zako na maelekezo yako kwamba wewe ndio umekuwa sababu kubwa ya jambo hili, kwa maana wewe ndio ulitoa maelekezo ya kwamba yanapotokea majanga kama haya, basi watu wanaokumbana na majanga kama haya na walikuwa na bima waweze kulindwa na kupata fidia zao haraka iwezekanavyo ili waweze kurejea katika shughuli zao. Na ndio maana wao wakachukua hatua hiyo na hawakusubiri mfanyabiashara aende katika ofisi zao kwa ajili ya kupeleka haya hizo claim zake, lakini wao wakaona ni vyema wao ndo wawafuate wafanyabiashara kutoka katika maeneo ambayo wamepata majanga yao ili waweze kuwasikiliza, waweze kuchukua zile taarifa zote ambazo zinahitajika, taratibu zifanyike haraka ili waweze kupata hizo fidia haraka iwezekanavyo. Na ametuambia kwamba hii ndiyo mara ya kwanza linatokea janga la moto kwa wafanyabiashara na fidia yao inapatikana kwa kipindi cha muda mfupi kama ambacho kimetumika hichi, na naomba tuwapongeze sana Reliance Insurance pamoja na benki ya NMB kwa ajili ya hilo. Lakini kwa namna ya kipekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi mtendaji wa Reliance ametambua juhudi kubwa iliyofanywa na benki ya NMB katika jambo hili, maana benki ya NMB ndiyo imewaleta kwa pamoja wahanga pamoja na kampuni ya bima ili kwa pamoja waweze kuelewana na waweze kupata hiyo fidia ambao wanastahili. Kwa hiyo wanashukuru sana na wanaamini kwamba sasa wameweka mazingira sahihi ya ufanyaji kazi kati ya kampuni ya bima, benki ya NMB pamoja na wafanyabiashara. Inapotokea majanga haya, basi hawa ndo washirika sahihi wa kuweza kuungana na kuleta utatuzi haraka iwezekanavyo. Lakini zaidi ameshukuru kwa fursa ya kuaminiwa na wafanyabiashara hawa na kuwa na bima na kampuni yake, lakini vile vile kwa fursa yeye kuwepo hapa na kuungana nao katika siku hii ambayo watu wanakwenda kupokea fidia zao. Na baada ya hapo akatushukuru na kumaliza hotuba yake. Naomba tena na tena tumpigie makofi mazito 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 sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hapo sasa naomba tuzipokee zile salamu maalum kutoka benki ya NMB. Kama ambavyo mkurugenzi wa Reliance amesema, hawa ndio wamecheza nafasi muhimu. Kama mheshimiwa mgeni rasmi, kama utakuwa unafuatilia mpira, NMB wamekuwa kama kiungo, na mheshimiwa mgeni rasmi, kama unaipenda Yanga, NMB wamekuwa kama Dumbia. Wameunganisha kati ya hawa na hawa na kuhakikisha kwamba jambo hili limeenda vizuri. Basi na kupoteza wakati, naomba nimkaribishe mkuu wa idara ya bima kutoka benki NMB. Naomba tumkaribishe kwa makofi mengi mengi sana ndugu Martin Sunday Masawe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu Baghayo Saqware, kamishna wa Mamlaka ya Bima Tanzania, naomba niishie kusema itifaki yote imezingatiwa. Mabibi na mabwana, waandishi wa habari na wafanya biashara mlioko hapa, habarini za asubuhi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. NMB. Nikisema NMB unasema karibu yako. NMB. NMB. Okay. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kukutana asubuhi hii ya leo hapa. Lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa niweze kushukuru wewe kwa kutenga muda. Tunatambua ratiba yako ni ngumu na ni tight sana, lakini umeweza kubakiza muda na kuja kujumuika na sisi hapa. Hii ni faraja kubwa sana kwa sababu tunaona unavyojaribu kuiishi kauli mbiu ya TIRA ambayo inasema TIRA kwa soko salama. Kwa hiyo uko hapa kuhakikisha usalama wa walaji wa huduma za kibima unafanyika. Kwa kipekee pia naomba nishukuru uongozi wa mkoa wa Iringa kwa sapoti waliotupatia, lakini pia uongozi mzima wa biashara za masoko ya mkoa huu. Hawa viongozi wa haya masoko, Mheshimiwa mgeni rasmi, mara ya kwanza walitupokea wakatupa nafasi ya kutoa elimu kwa wanachama wao, na pia hata janga lilipojitokeza, nakumbuka tulikuja hapa siku iliyofuata, kulikuwa bado wanapangwa hapa, lakini waliweza kutupa nafasi na wakasema, jamani, kaeni hapa muwapokee wale watu wote waliodhurika, na zoezi hilo lilifanyika eneo hili hili. Na hata leo tena, kwa nini naendelea kuwashukuru sana hawa wafanyabiashara wa hapa na viongozi, wametukubalia tukae hapa tufanye tukio hili. Hili eneo, Mheshimiwa mgeni rasmi, linatumika katika shughuli za kila siku, ila wametupisha kwa masaa machache tuweze kuwahudumia kwa ukaribu. Ndugu mgeni rasmi, leo kampuni yetu ambayo tunafanya nayo kazi ya bima inaitwa Reliance watakabidhi hundi kwa wahanga 40. Hawa ni wateja walionunua bima zao kupitia benki ya NMB, lakini pia walikuwa na mikopo ndani ya benki ya NMB. Fidia hii inayotolewa ya shilingi milioni 128 leo utakabidhiwa hundi, wakabidhi hawa, itakwenda kupunguza machungu kwa udogo wake kwenye kile ambacho walikuwa wamekipata kama hasara. Umuhimu wa bima unaweza ukaonekana kwenye matukio kama haya. Leo hii hawa wahanga wanaweza tena kuendelea kukopesheka kwa sababu sio wadaiwa wa ovyo. Leo hii wahanga hawa wameweza kurudi kuendelea na biashara zao, lakini wasingekuwa na hii bima kabisa, pengine leo wangekuwa wanalia kwa kilio cha tofauti. Umeunguliwa, benki inakudai, mtaji wa kurudi kwenye biashara haupo. Lakini leo umeunguliwa, basi benki haikudai, na unaweza ukakopesheka tena ukapata mtaji ukaendelea na biashara. So ndugu mgeni rasmi, kwetu sisi tunalithamini sana tukio hili, na ninaomba nitumie nafasi hii pia kuutambulisha umma. Jamani, bima za majanga kama haya zipo. Njoo kwenye tawi letu, tutakuhudumia. Tuna bima za wafanyabiashara wadogo wadogo ambayo baadhi yao wananufaika leo. Bima hii inapatikana kwa shilingi 10,000, kuanzia shilingi 10,000 kwa mwaka mzima, na inakupa fidia ya mpaka shilingi 500,000. Sasa utagundua kwamba pale moto unapojitokeza, mafuriko, hata mtu akiumia akiwa kwenye tukio hili, kuna malipo anayopata. Sasa kama tunaanzia kwa shilingi 10,000 kulipa fidia ya shilingi 500,000 na inakwenda mpaka shilingi 60,000 kwa fidia ya milioni 10 kwa mwaka mzima. Jamani, hii ni kiwango ambacho ni stahimilivu na tunaamini kabisa kwa kila mfanyabiashara ana uwezo wa kujipatia huduma hii kiurahisi kulingana na uwezo na mtaji alionao. Kitu cha pekee kwenye hii bima, ndugu mgeni rasmi, ambacho utaona pia kilitusaidia kuweza kuwalipa madai haya kwa haraka ni utaratibu wao wa madai umerahisishwa sana. Kama mtakumbuka wale mliokuwepo, tulikuwa tunakuja, unajaza claim form, unasema umepoteza kiasi gani, mwenyekiti wa soko anathibitisha kweli una kizimba kwenye lile soko. Hivyo ndivyo vitu vilikuwa vinahitajika ili uweze kulipwa madai. Hakukuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinasumbua. Mtakumbuka tulikuwa tukikutana na mtu hapa hamalizi hata dakika 5 na sisi tunamrudisha anaendelea kwenye shughuli zake. Sasa hii tumejitahidi kurahisisha upatikanaji wa huduma za kibima na tunawaomba mtuunge mkono Wote tungekuwa na bima, pengine wote tusingekuwa na kilio ambacho tumeweza kukipitia. Ndugu mgeni rasmi, ningependa pia kutumia fursa hii kuwaalika wafanyabiashara wote kwenye benki yetu ya NMB kwa huduma mbalimbali ambazo tulizo nazo. Kuna fursa nyingi ambazo tunazo NMB. NMB ina mikopo ya wafanyabiashara wadogo wadogo, tuna akaunti za wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia NMB ni benki ya mwanzo kabisa kuanza kutoa huduma ya mtu kukopa kwenye simu bila kuja tawini. Tuna huduma inaitwa Mshiko Fasta. Unakopa mpaka milioni 1. Wewe mfanyabiashara, hebu njoo, simu yako hiyo ulionayo, kopa hapo milioni 1, ndizi zikishuka hapa kopa 500,000, uza ndizi zako, rudisha mtaji, maisha yaweze kuendelea. Sasa tunakurahisishia kwa kiasi hicho, uhitaji tena kwenda kwa branch manager pale uanze kumwambia nina application yangu ya 200,000, 300,000, 400,000, wakati unataka ununue mikungu yako kadhaa, uingize faida yako jioni, uirudishe ile hela, maisha mengine yaweze kuendelea. So tumekurahisishia kiasi hicho. Na kitu kingine ambacho tumewarahisishia kwenye upande wa bima, sasa hivi bima hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, zinapatikana kwenye simu. Kuna mtu anaitwa jirani. Na imani wengi wenye simu janja tuna WhatsApp. Ukiingia kwenye WhatsApp kuna mkuta jirani, zungumza na jirani, atakupatia bima ya chombo chako cha moto, atakupatia bima za majanga kama hizi, lakini pia ukiwa na madai sasa hivi utatutumia hilo dai lako kwenye jirani yetu. Hii ni ubunifu ambao umefanywa na benki ya NMB na makampuni ya bima tunayashukuru kwa kutuunga na hilo. Ina maana huko siku za usoni tunategemea kuona ulipwaji wa haraka zaidi, kwa sababu hakutakuwa na mlolongo wa vitu vingi. Zaidi ya yote, ndugu mgeni rasmi, naomba niwakumbushe tu benki yako ya NMB imetapakaa nchi nzima, tuna matawi kila mahali. Kwa nitoe wito kwa Watanzania wote wanaonisikiliza kupitia vyombo vya habari, lakini na nyie mlioko hapa, mtembelee kwenye matawi yetu kujipatia huduma zaidi, na pia kupitia NMB mkononi ambapo unaweza ukafanya miamala yako mbalimbali. Nisichukue muda mrefu, naomba niwashukuru kwa kuwepo kuwa hapa na niweze kutoa ahadi yenu kwenu. Benki yetu ya NMB itaendelea kuwa na mashirikiano thabiti na soko la bima pamoja na makampuni yote ya bima katika kuhakikisha tunatumia channel zetu zote kufikisha huduma za bima pale ambapo zinahitajika. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna wakati tulifundishwa itifaki, tukaambiwa kwamba mtu akizungumza haswa maneno ambayo ni mazuri na yenye tija, basi yafaa apigiwe makofi mpaka atakapokuwa amekaa. Sasa kwa bahati mbaya Martin, watu tumeishia hapa katikati. Kwa lugha rahisi ni kwamba Martin bwana anatudai makofi mengi sana. Kwa naomba tumpigie makofi walau sekunde zingine 11 ambazo tulikuwa tumempunja. Asante sana. Kabla sijamkaribisha mzungumzaji anayefuata, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwakumbushe wageni wetu juu ya salamu mbalimbali za taasisi ambazo zimetukutanisha hapa. Nitaanza na mamlaka ya usimamizi wa bima. Ndugu yangu Toyota, kila siku na Martin ananinyonya akasema ukiongelea Toyota huyu usije ukaifikiria IST, fikiria walau V8, Prado huko, si ndio? Haya basi tuongoze katika salamu ya TIRA. Tukisema TIRA,
Asante sana MC. Naomba tukisema TIRA tunasema kwa soko salama la bima. Naomba nirudie tena. TIRA kwa soko salama la bima. Tena TIRA kwa soko salama. Sijasikia vizuri hapo. Kwa soko. Asante sana. Nakushukuru sana.
Nakushukuru sana. Na kweli unadhihirisha hii Toyota ya mwaka wa mbele kabisa. Ndugu zangu, tunao pia wenzetu wa Reliance Insurance. Reliance Insurance, wakisema Reliance Insurance wanasema tunalinda unachothamini kwa utulivu wa akili. Naelewana vizuri eh? Haya, naomba kwa pamoja tuseme Reliance Insurance, tunalinda unachokithamini kwa utulivu wa akili. Kwa mara nyingine tena, Reliance Insurance.
Asanteni sana. Lakini benki ya NMB wao wanasema karibu yako. Kwa nikisema NMB unasema karibu yako. NMB, NMB. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati Mike Martin anazungumza hapa alitaja mtu anaitwa Jirani ambaye ni chatbot ya benki ya NMB. Kwa wale wenye simu janja, naomba tuandike namba hii, alafu mtaendelea kuwasiliana naye kupitia WhatsApp. Yeye atakujibu maswali yote yanayohusiana na bima na atakusaidia mpaka kupata bima pasi na kufika hata kwenye tawi la benki ya NMB. Naomba kwa pamoja tuandike nambari 0747 0747 333 444, 0747 333 444. Unaweza kuanza hapo kumwandikia tu habari jirani, atakupa maelekezo yote na atakuongoza mpaka utakapopata bima yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo pia ni maelekezo yako kwamba matumizi ya teknolojia katika masuala ya bima yaweze kuzingatiwa, na ndivyo ambavyo benki ya NMB wameendelea kuweka swala hilo katika kipaumbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba nikaribishe salamu za wafanyabiashara, na salamu hizi zinaletwa na mwenyekiti wa masoko ya manispaa ya Iringa kwa niaba ya wafanyabiashara wote pamoja na wahanga wa moto wa mashine tatu. Mabibi na mabwana, naomba tumkaribishe kwa makofi mengi sana, na si mwingine bali ni mwenyekiti wetu Bwana Rafael Ngulo.
Kamwene Tira, asante sana. Kama nilivyotambulishwa kwamba jina langu ninaitwa Rafael Ngulo, mwenyekiti wa masoko manispaa ya Iringa. Nitumie nafasi hii kwa sababu tumekubaliana kutumia muda mfupi au kutumia muda vizuri. Nitoe shukrani za dhati kwa wageni wote mliothamini janga lililotupata. Mmetoka sehemu mbalimbali, mmetembea usiku na mchana, mmefika mahali hapa. Kwa kweli ninawashukuru sana. Nasema asanteni sana kwa kutujali. Ndugu wageni rasmi, nishukuru sana benki yetu ya NMB kwa kushirikiana na Alliance Insurance, jinsi ambavyo wametujali, wanatujali na wataendelea kutujali. Mara tulipopata janga la moto usiku ule, niliona viongozi wa NMB wakiwa pamoja na sisi. Hili ni jambo la kushukuru sana kwa sababu walitujali. Lakini hawakuishia siku hiyo. Siku zote wamekuwa pamoja na sisi, kulia na sisi, lakini pia wakitufariji kwamba wale wote ambao walikuwa na mikopo wasiwe na mashaka, kwa sababu watu wengine walikuwa na mashaka, sasa itakuwaje? Wakaambiwa msiwe na mashaka, iko bima itafanya kazi yake. Lakini bado wakaongeza matumaini zaidi, wakasema wale wote ambao tuliwaelimisha wakakubali kukata bima, shirika letu la bima litakuja kuwafidia. Na siku hiyo ndio imefika, ndio leo. Hebu tuwapongeze sana ndugu zetu wa shirika la bima, lakini pia NMB. Mkurugenzi wa NMB, niseme machache juu ya watu wawili hawa, pamoja na kwamba watu wote tukienda katika ofisi ya NMB Mkwawa tunapata huduma, lakini watu hawa wamekuwa tofauti sana. Mheshimiwa Mkurugenzi, tunaye ndugu Happiness Bima Apima. Huyu ni meneja, ofisi yake haina mlango. Wakati wowote unaingia unapata huduma, unapata ushauri. Lakini yuko kijana mahiri Albert Sovela. Albert Sovela naye hivyo hivyo, wakati wote, saa yoyote anaweza akafunga safari kuja kukutembelea kukagua biashara yako. Lakini sio hivyo, kupita tu kusalimia pia wafanyabiashara wale ambao ni wateja wake, Na wateja ambao hawajawa wateja wake, anapita kuwasalimia. Hiki ni kitu cha tofauti sana. Kwa nini nazungumza namna hii? Kumekuwa na maneno mengi kwamba benki si rafiki wa maskini. Nadhani mmesikia maneno hayo kwamba benki si rafiki wa maskini, lakini kwa benki yetu ya NMB Tanzania ni tofauti kabisa. Wamefuta neno hilo. Ndugu mkurugenzi, wamefuta neno hilo kwa sababu gani? Tunakopeshwa mkopo au mikopo, kwanza wanatumia muda mfupi sana usiozidi wiki moja umekwisha pata mkopo, lakini unakopeshwa kwa masharti ambayo ni rafiki. Unaweka dhamana kizimba chako tu, kitu ambacho benki nyingine hatupati huduma ya aina hiyo. Kwa hiyo leo wafanyabiashara wenzangu, ninafuta kabisa lile neno ambalo walikuwa wanasema kwamba benki si rafiki wa nani? Wa maskini. NMB ndiye rafiki yetu, na uthibitisho mtauona hapa watakapokuwa wanakabidhi hundi ya shilingi milioni 120. Je, huo sio urafiki? NMB, NMB. Ndugu mgeni rasmi, nisitumie muda mrefu nisije nikakera, lakini wanasema ukikutana na malaika, hebu omba kabisa maombi yako yote. Sasa leo hii ni bahati ya pekee, ninaweza nisiipate tena, tunaweza tusiipate tena. Mkurugenzi wa NMB, tunaomba sisi wafanyabiashara, tuongezewe kiwango cha mkopo kutoka milioni 1 mpaka shilingi milioni 4. Dhamana iwe kizimba, kwa sababu mikopo hiyo ambayo tumekopeshwa na tawi la Mkwawa zaidi ya milioni 80 yote imelipwa vizuri kwa usahihi, hakuna mkopo chechefu. Kwa hiyo ninakuahidi kama chama cha wafanyabiashara ninachokisimamia mimi katika manispaa hii, nina masoko 8, bado hatujawafikia wateja wengine. Ningetamani sana tuweze kufikia na wateja wengine. Ninaamini majembe uliotuwekea pale Mkwawa, dada Happiness na bwana Albert, tutafanya nao kazi vizuri kama wanavyojitoa, na sisi viongozi wa masoko tutajitoa kuhakikisha fedha inarejeshwa yote tena kwa wakati kama ilivyorejeshwa. Lakini ombi letu ifike shilingi milioni 4. Kwa nini nasema milioni 4? Serikali imesema wafanyabiashara wadogo wote ambao hawatozwi kodi na TRA, mwisho wao mapato yao ni milioni 4 kushuka chini. Ndio maana ninaweka hilo. Mheshimiwa, nikushukuru sana. Nimshukuru sana mkurugenzi wa bima, asante sana. Na ndugu Masawe, nikushukuru sana. Asante. Asanteni viongozi wetu.
Jamani, wapi makofi ya mwenyekiti? Makofi haya yanapaswa kuwa ya mazito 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 sana. Asante sana mwenyekiti kwa maneno yako mazuri. Asante kwa pongezi na utambuzi wa kazi nzuri inayofanywa na wenzetu wa Reliance Insurance pamoja na wenzetu wa NMB. Hakika ni kazi nzuri na tuna kila sababu ya kuwapongeza. Jamani, kweli si kweli? NMB wanafanya wafanye? Reliance Insurance wanafanya wafanye? Hebu tuwapigie makofi mengine mazito sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti ametoa maombi na naamini mwakilishi wa benki ya NMB ameyapokea, na kupitia kwa hao hao majembe uliowataja mrejesho unapatikana huko huko. Naomba tumruhusu kiongozi achukue yakachakatwe na jopo na baadaye majibu yatatumwa kupitia hao hao ndugu zetu kama ulivyowataja, dada yangu Happiness pamoja na Alfred pamoja na majembe mengine mengi yaliyoko NMB Mkwawa pamoja na NMB Ruaha. Si ndio hivyo mwenyekiti?
Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mzungumzaji anayefuata sasa anakuwa na kazi kubwa mbili. Atupe salamu za mkoa wa Iringa, lakini vile vile atakuwa na wajibu wa kukaribisha kwa ajili ya kuzungumza na sisi. Hivyo basi nami ninayo heshima ya kumkaribisha afisa biashara wa mkoa wa Iringa kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa. Mabibi na mabwana, makofi mengi sana kwake. Asifiwe Mwakibete.
Kamwene, Dr. Saqware, mkurugenzi mkuu wa TIRA, CEO wa Reliance, meneja wa kanda ya kati TIRA, lakini mkurugenzi wa idara ya bima kutoka makao makuu NMB, meneja mwandamizi wa bima NMB, lakini meneja wetu wa tawi la Mkwawa dada yetu Happiness, na meneja wa tawi la Ruaha, afisa biashara wa manispaa ya Iringa, mwenyekiti wetu wa masoko manispaa ya Iringa mzee wetu Ngulo, tunatambua uwepo wako, wafanyabiashara wote mliopo mahali hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa, nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha mgeni wetu rasmi Dr. Saqware katika mkoa wetu wa Iringa, lakini pia katika halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa ambapo ndilo hili tukio letu muhimu la leo linafanyika. Karibu sana. Asante. Lakini kipekee nichukue nafasi hii kukushukuru CEO wa Reliance, lakini pamoja na benki yetu ya NMB kwa hili tukio zuri sana ya siku ya leo. Tunawashukuru sana kwa namna ya pekee ambapo hata kabla ya janga mlichukua jukumu la kutoa elimu. Manake haya ni matunda ya kabla ya tukio kufanyika, kuna kitu mlifanya kwa ajili yao mpaka wakaelewa, wakaingia kwenye huu mfumo wa bima. Tunajua namna ilivyo gumu sana kwa sisi hasa kuamini kulipa bima kwa kitu ambacho unajua labda hakiwezi kutokea. Lakini tunajua bima umuhimu wake ni pale janga linapokukuta ndipo unakumbuka umuhimu wa bima. Kwa hiyo kwa nafasi nichukue kuwapongeza sana wafanyabiashara ambao mlikubali elimu hii na mkaingia kwenye huu mfumo wa bima, na sasa tunaona matokeo yake. Naomba mnisaidie kujipigia makofi. Hongereni sana sana sana. Lakini pia kama mkoa tunawaomba sana wenzetu wa bima Reliance, lakini pamoja na NMB. Kama tunavyojua kwamba tulikuwa na wahanga wengi sana, zaidi ya watu 500 walipata haya majanga, lakini ukiangalia tunapowapa mkono wa pole ni wachache sana. Kwa hiyo niwaombe sana, mzee wangu hapa amesema manispaa Iringa tu anaongoza masoko 8. Ninaomba sana hii elimu iendelee kutolewa kwa masoko yote ya mkoa wa Iringa, na sisi kama serikali tunatoa hiyo nafasi ya kuwapokea kwa mikono miwili, kwa sababu tunajua tukiwa na mfanyabiashara ambaye ameimarika kwenye biashara, lakini pia ana uhakika pale atakapopata changamoto kuna mtu atakuja kumshika mikono, tutakuwa na wafanyabiashara wazuri ambao wapo kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuendelea kutoa hii elimu. Lakini kwa wafanyabiashara ambao sasa leo mmekusanyika mahali hapa, ninaomba mkawe mabalozi tu kwa wenzetu. Unajua kuna mwingine ambaye akiona ndipo anapoamini, kwa sababu ameona sasa nyinyi angalau mmeshikwa mkono na madeni mliokuwa nayo kwa namna moja ama nyingine kupitia bima hamjaweza kupata shida katika kipindi kigumu kile cha majanga. Ninaomba mkawe mabalozi wazuri kwa wenzetu ili nao waweze kujiunga na huu mfumo wa bima. Yaani ni azima ya serikali kwamba masoko yetu yote yawe na bima, ni maelekezo ya serikali. Kwa hiyo tunaomba sana upande wa wafanyabiashara, biashara zenu mkatie bima. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nimepewa jukumu hili la kuweza kumkaribisha mgeni wetu rasmi. Ninaomba nisichukue muda mrefu sana. Ninakukaribisha sana Dr. Saqware, uwanja ni wa kwako, karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. TIRA, TIRA, NMB.
Lakini nafikiri NMB muongeze NMB rafiki yako, kwa sababu mmekuwa marafiki wa wafanyabiashara. Ndugu viongozi wote mliopo na wote mliotambulishwa, lakini kwa namna ya kipekee nitambue viongozi wa wafanyabiashara wakiongozwa na Rafael Ngulo, mwenyekiti wa masoko manispaa ya Iringa, na wafanyabiashara mliopo. Nitambue uongozi wa mkoa na uongozi wa wafanyabiashara wa mkoa, kwa maana Asifiwe Mwakibete na wenzake. Nitambue uwepo wa meneja wetu wa kanda ya kati ambayo inaongoza mikoa ya Dodoma, Iringa na Manyara, Bwana Toyota, na viongozi wa NMB pamoja na Reliance waliopo na wafanyakazi wao, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kutujalia neema ya uhai na afya ambayo imetuwezesha kufika hapa kuhudhuria tukio letu muhimu sana sana. Tumesafiri wengine, lakini wengine tumekuwepo hapa Iringa na tumefika salama tukiwa wazima. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ya pili ni washukuru viongozi wetu wakuu wa kitaifa, kwa maana ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wakuu wa mkoa, kwa maana ya mkuu wa mkoa wa Iringa na wasaidizi wake wote, kwa namna ambavyo waliweza kutupokea Iringa na kutupa ruhusa ya kufanya kikao hichi kwa usalama na kwa ukamilifu wake. Shukrani zangu zingine ni kwa uongozi wa soko na uongozi wa mkoa kwa ujumla kwa jitihada mlizofanya kuhakikisha wafanyabiashara wa soko hili wanakata bima kwa ajili ya kujikinga na majanga, kuwaunganisha watu wengi na kuwahamasisha wajiunge na mfumo wa bima. Hongereni sana viongozi wa masoko, lakini hongereni sana wafanyabiashara. Nichukue fursa hii vile vile kuwapongeza wadau wa bima, hususan kampuni ya bima ya Reliance kwa ubunifu, kwa kushirikiana na benki ya NMB kwa kusababisha uwepo wa bima hii ambayo leo tunakwenda kutoa fidia. Kampuni ya bima ya Reliance pamoja na NMB wamekuwa wadau muhimu sana katika kumlinda mteja wa bima. Wamefanya jambo ambalo au wanafanya jambo ambalo sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima tunategemea kila mdau wa bima awe analifanya: kumfuata mteja, kumwelimisha na kumlipa fidia ndani ya wakati au muda mfupi kadiri inavyowezekana. Mmeweza kuimarisha soko letu kwa kukuza, kuimarisha na kuendeleza imani juu ya bidhaa na huduma za bima hapa nchini. Mnafanya mambo mazuri sana. Hongereni sana wadau wetu. Leo hapa Iringa watatoa fidia kwa waathirika wa majanga ya moto lililotokea katika soko la Mashine Tatu Lakini niwakumbushe walifanya hivi kwa wafanyabiashara wa soko la Mlango Mmoja kule jijini Mwanza mwaka 2023 baada ya wao kupata madhila kama haya. Kwa hiyo hongereni sana kwa kuwa rafiki wa wafanyabiashara sokoni. Walifanya hivyo vile vile Kariakoo, Dar es Salaam. Walilipa wafanyabiashara wa aina kama hii hii. Kwa jambo hili linawezekana, kupewa fidia linawezekana. Limefanyika Mwanza, limefanyika Kariakoo, linafanyika leo hapa Iringa. Na naamini litafanyika katika masoko mengine yatakayokuwa yamepata majanga. Ndugu zangu, tukipata fursa kama hii huwa tunaelezea kidogo majukumu yetu sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima. Naomba sasa mniruhusu kusema kidogo kuhusu mamlaka ya usimamizi wa bima. Kama nilivyosema, bima ni bidhaa au huduma inayotoa kinga au fidia kutokana na majanga mbalimbali ya kijamii na kiuchumi. Kutokana na umuhimu huo, mamlaka ya usimamizi wa bima ilianzishwa na serikali kupitia sheria ya bima sura namba 394 kwa lengo la kusimamia shughuli za bima. Naomba hapa niweke msisitizo, kwa lengo la kusimamia shughuli za bima. Shughuli ambazo zinasimamiwa maana yake nini? Kama jambo hauna maana sana, huwezi kulifuatilia. Kama jambo sio la maana sana, huwezi kuliwekea umanani, sio? Kwa sababu bima ni shughuli muhimu sana, serikali ilitunga sheria ya bima, ikaanzisha mamlaka ya kusimamia shughuli za bima. Mamlaka hii imepewa wajibu ufuatao. Kwanza, kusajili na kutoa leseni kwa watoa huduma. NMB wamesajiliwa na sisi, Reliance wamesajiliwa na sisi, tunawasimamia. Kwa hiyo mko kwenye kampuni salama, pamoja na wao wenyewe kujisimamia kama wao, lakini vile vile serikali inawasimamia kwa sababu wanafanya shughuli ya maana. Vile vile tuna kazi ya kuangalia viwango vya huduma wanavyotoa. Wanatoa kwa haraka kiasi gani, kwa usahihi kiasi gani, na wanaelimisha wananchi kiasi gani. Tunatoa hivyo viwango. Tunashirikiana na wadau wetu kutoa elimu, tumewaelekeza watoe elimu. Lakini juu ya yote hayo, tunahakikisha kwamba kampuni zilizosajiliwa kutoa huduma za bima ni kampuni himilivu, kampuni ambazo zina uwezo wa kutoa fidia kwa haraka. Hatukuishia hapo, tunahakikisha kwamba haki za mteja wa bima zinalindwa. Hizi kampuni kama zitakuletea matatizo yoyote, unaweza kuja ofisini kwetu tukakusikiliza, tukamuita muhusika na tukahakikisha kwamba umepata haki yako. Jambo hili ni muhimu sana kwa sababu shughuli za bima ni shughuli nyeti, zinasimamiwa na serikali. Kwa hiyo kuzitumia, mnatumia kitu salama, kitu cha uhakika. Kwa hiyo niwakaribishe sana Mamlaka ya Usimamizi Tanzania, na shughuli zetu zipo katika nchi nzima. Hapa Iringa tuna kanda yetu ya Dodoma, kanda ya kati inasimamia mkoa wa Dodoma, Iringa na Manyara, na meneja wake ni Richard Toyota. Kanda ya Mbeya tunayo ofisi inayosimamia mikoa ya Mbeya, Njombe na Songwe. Ukipata matatizo kule utakutana na ofisi ya TIRA, Ofisi ya serikali inayoshughulikia masuala ya bima. Kanda ya kaskazini ofisi zetu ziko Arusha, inasimamia mkoa wa Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Na ukiwa Tanga kwa biashara zako unaweza kutuona sisi kwa jambo lolote. Ukiwa Mwanza, tuna ofisi Mwanza inasimamia mikoa ya Mwanza, Mara, Shinyanga, Kagera, Simiyu na Geita. Kwa hiyo ukiwa huko na yenyewe kuna meneja wetu mahiri atakusaidia. Tuna ofisi Dar es Salaam ambayo inasimamia mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Tuna ofisi kanda ya Magharibi Tabora, inasimamia Tabora, Singida na Shinyanga. Kusini Lindi, tuna ofisi iko Lindi, Mtwara na Ruvuma, ina ofisi iko Lindi. Na hapa Katavi tuna ofisi ambayo ni ofisi ya kanda ya Ziwa Tanganyika, inasimamia Katavi, Kigoma na Rukwa. Tumevuka bahari na sisi tuko Unguja. Kanda ya Unguja inasimamia, ofisi yetu inasimamia mkoa wa Kaskazini Unguja, Kusini Unguja na Mjini Magharibi, hapo ni Zanzibar, kwa wale mtakaoenda Zanzibar. Na vile vile tuko kanda ya Pemba ambayo inasimamia mkoa wa Pemba Kusini na Pemba Kaskazini. Ofisi ziko Chake Chake. Tuko nchi nzima. Karibuni sana, na imewekwa hivyo kwa sababu jambo la bima ni jambo muhimu kwa serikali. Hivyo nitoe wito wangu kwa Watanzania kupitia hapa Iringa, popote ulipo mfanyabiashara, unaweza kutumia ofisi zetu za mamlaka ikiwa una changamoto, lakini vile vile ukiwa unataka kusajili kampuni ya bima, wakala wa bima, unaweza ukauza nyanya, ukauza bima, unaweza ukauza matunda na ukauza bima, sio ngumu. Wakati mnaongea na NMB na Reliance, waambieni na sisi basi tunawezaje kuingia kwenye huu mfumo. Naweza kuanzisha ofisi yangu nikapata na mimi commission kidogo, nikaongezea kwenye ile ninayofanya sasa hivi, na sisi tutakusaidia kufanya hivyo. Lakini hawa wadau vile vile wanaweza kukusaidia kufanya hivyo. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, napenda vile vile kutoa pole za dhati kwa kila mmoja wenu aliyepata madhara kutokana na moto uliotokea tarehe 12 Julai mwaka huu wa 2025. Ni dhahiri kuwa majanga kama haya yanapotokea huleta madhara makubwa, na si tu kwa wajasiriamali pekee, bali kwa taifa zima. Uchumi wa mtu mmoja ni uchumi wa taifa. Kwa hiyo janga linapokupata, uchumi wako unaposhuka, ni uchumi wa nchi unashuka. Na ndio maana tunasema kukua kwa uchumi ni kukua kwa uchumi wa mtu moja moja. Ni kwa msingi huo majanga haya hayana budi kukatiwa bima. Biashara zetu hazina budi kukatiwa bima, kwa sababu majanga yetu ya haya ya kiuchumi hayapigi hodi wala hayana ahadi. Hivyo kila mtu anapaswa kuweka mfumo bora wa namna ya kukabiliana na majanga ya kiuchumi. Ndugu zangu, katika kipindi cha hivi karibuni nchi yetu imeshuhudia majanga mbalimbali yakitokea katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu. Majanga haya yamekuwa yakigharimu maisha ya watu, kuharibu miundombinu mbalimbali, mali, biashara, magari, nyumba na kadhalika. Kwa mfano, Tukio la moto katika soko la Kariakoo mwaka jana, mwaka 2024, iliharibu mali, biashara, mitambo, vifaa vya kufanyia kazi. Kuporomoka kwa jengo la ghorofa 5 pale Kariakoo mwaka 2024 iliharibu mali, maisha ya watu, vifaa, mitambo na mali mbalimbali za kufanyia kazi. Maporomoko ya matope kule Hanang' mwaka 2023 yaliharibu nyumba, maisha ya watu, miundombinu. Janga la moto katika soko la Tarakea Moshi ilifanya hivyo hivyo. Na juzi tarehe 15 Septemba 2025 tumesikia na tumeona kuungua kwa soko la Kawe pale Dar es Salaam kwa moto. Kwa hiyo ndugu zangu, katika nchi yetu na dunia yote tumezungukwa na majanga, hata kama hatuwezi kujua ni lini yatatokea. Na sio Tanzania tu, ni nchi zote duniani majanga yapo. Ni utaratibu wa maisha, lakini kuna utaratibu wa kujikinga ambao ni mfumo wa bima. Kwa msingi huo, kama nilivyotangulia kusema, jamii inahitaji kuwa na mfumo bora wa kukabiliana na majanga yanapotokea. Na mfumo huo si mwingine ni mfumo wa bima. Mfumo wa bima unaolindwa na sheria ya bima sura namba 394, unaosimamiwa na mamlaka ya usimamizi wa bima, unaotolewa na wadau wa bima waliosajiliwa na serikali, unaotolewa na wadau wenye uwezo wa kulipa madai pale majanga yanapotokea. Nanyi wafanyabiashara wa soko la Mashine Tatu hapa Iringa mlijua siri hiyo. Ndio maana leo tuko hapa kushuhudia urejeshwaji au fidia kutokana na majanga mliopata. Hongereni sana kwa hatua mliochukua kabla ya majanga. Hongereni sana. Kitendo hiki cha leo ni ushahidi kwa wenzenu ambao pengine walidhani kuwa bima ni kupoteza pesa. Badala yake kumbe ni kuhifadhi ulichokipenda ili kiendelee kuwepo na kiendelee kukusaidia. Niseme tu kwa majanga yanayoendelea nchini na duniani kote kutokana na mabadiliko mbalimbali ya hali ya hewa, tabia nchi, ni ghali sana kuishi bila bima. Ni gharama sana.